Na huu muda wa iftari, maana jua lishaanza kuzama ile. Sasa nije kwa Sheikh Kibangu pale leo.
Wewe tu, karibu.
Unakaribisha kweli, maana sio tunakuja iftari ndogo.
Ah, ni wewe tu, hospitali haiwezi kaanguka.
Basi hamna shida. Kama nitapata muda nitakuja pale.
Haya, sawa, karibu.
Hamna shida.
Ah? Ah, she.
Mimi sheikh.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam sheikh.
Eh, kwema.
Safi. Kwema kabisa.
Ah, naona mwezi mtukufu umefungia shehe wangu.
Umefungia nini sasa?
Jioni kimepita hapa.
Ah, wewe shida unajisahau sana mdogo wangu. Mimi mwezi mtukufu siwezi nikaharibu somo yangu kwa vitu vidogo kama hivyo. Unaona? Yaani mimi huyu alipita hapa akawa anaenda sokoni kwa tukasalimiana kama Waislamu.
Ah, shehe. Enzi hizo tushapitiaga mambo hayo. Tumpitia sana. Hayo kudanganya kama hivyo tushapitia.
Tatizo wewe mdogo wangu, wewe mjuaji sana. Yaani wewe mjuaji sana. Mimi siwezi mwezi wa Ramadhani nikaharibu chungu changu kwa sababu ya vitu vidogo kama hivyo. Si mwezi unaisha huu hapa, zimebaki siku ngapi tu?
Haya sawa shehe, ila mimi kuna jambo moja.
Ndio nalisubiri hilo jambo.
Jambo lenyewe. Shehe wako Pumba. Na leo si ndo kanikuta pale nipo zangu, kuna mtu namsubiri kapita. Yaani bahati yake alipita na Shehe Kibangu. Yaani ndio pona pona yake nikamstyle. Kapita pale kaanza kunitupia mineno. We motoni, si shehe umekaa vichochoroni, unasubiri sijui wanawake motoni.
Ah, yule mimi bwana nasema yule kipo anachokitafuta kwako wewe. Kipo kabisa anachokitafuta kwako wewe. Kwa sababu yule sasa hivi hata kama ndio mfano nimewakuta sehemu mnapigana, lazima niwaache kwa sababu lazima ufundishe adabu.
Safi. Safi.
Yule yani si nisemeje yani.
Hiyo nzuri. Eh, ila shehe umeniwahi pale.
Imekuwa nini sasa na wewe?
Mtoto Sande mwenyewe nilikuwa nakufukuzia.
Ah, shida wewe sio muelewa. Mimi yule Sami yule mimi kapita tu hapa kanisalimia basi.
Ila umeniwahi sana.
Asalamu alaykum Sheikh Bumba. Unapokuja katika miji ya watu unasalimiwa, basi jaribu kuitikia. Sio unakuja unaangalia angalia chini vipi sasa?
So niangalie chini. Ujue mashehe zangu nyinyi mnazingua sana mashehe nyinyi. Nisikilize, salamu sio lazima, kula ndo lazima. Shehe, kila siku nakwambia usipende kukaa na makafiri, makafiri achana nao. Shehe Rashid juzi tunakugombana, wewe mwenyewe shahidi. Leo unakuja unakaa na kafiri. Shehe, huyu Shehe Rashid anaenda motoni au unaenda kwenda motoni? Basi nenda motoni, wote nyinyi watu wa motoni. Ndipo ndo acheni wenyewe. Shehe, wewe na Shehe Rashid mnaenda motoni. Moto unawahusu mashehe zangu. Ni wote wawili.
Ni style.
Vipi shehe, unashindana kama nani?
Mimi hapo leo sina cha kuongea.
Eh? Wewe unashika kama nani? Unashika kama nani?
Hapo sina cha kuongea.
Unashika kama nani? Unashika kama nani?
Ah, wewe hapa kwangu msije mkauana.
Niachie!
Msije mkauana hapa kwangu. Tulia. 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 Ah, wewe unampiga mwenzako. Usirushe mateke wewe.
Kupiga ngumi.
Piga, piga.
Kaa basi wangu, kaa basi wangu. Kaa chini bwana.
Niache. Mshike. Mzee huyu. Wewe hata kutoka.
Wewe ndio kukuletea mimi.
Umeniangusha. Umeniangusha. Basi ndio niache.
Poa kwanza, poa kwanza.
Ngoja siku nyingi, acha siku nyingi tunapigana.
Wangu, tulia. Tulia bwana. Tulia shehe wangu.
Kuna
Bwana Sharifa, siku nyingine hawa tunawaacha.
yaani huyu
Mama yaani wewe hata siwaelewi.
yule bwana anataka kunitilia mkosi katika uwanja wangu mimi.
Mmezingua.
Alafu kila nikikutana na huyu lazima hao wapigane.
Niacheni.
Sijui hiki nini.
Mimi sijui
Niacheni. Niacheni, niacheni hata dakika 2 basi.
ila si wangu mimi hapa nilikuwa kufuata wewe. Ila sasa nimeshaona mambo ya ugomvi ugomvi hapa. Yaani kiatu kukutana mimi na wewe tu lazima ugomvi uwepo.
Msha nenda sema manake hapa huu uwanja ushaingia mkosi.
Kwa mimi kalale bwana nyumbani.
Mashehe.
Haina shida, uwanja nataka kufanya shughuli lakini inaonekana siku ya shughuli hapa kutakuwa fujo tu.
Yaani tutakuwa tufurahi.
Mashehe.
Haina shida. Vaa viatu. Sio mimi nimemwacha kama dakika ngapi kidogo umchakaze, lakini kwa kama anakushinda
Yule Musa Madi aliyokuja yule kaja kunishika, yani niacheni hata dakika 2.
yule. Kile ile nimesikia pa alipigwa nani? Ndio maana alikuwa anamshika afu nalegeza legeza mradi aje azidi kumka.
Ungemwacha.
Twende huko kwanza, vaa viatu. Umevaa viatu? Hujaangusha hela. Maana kuna moja kama uliangusha chini. Ah, ila mtoto kakomaa yule.
Ehe, afadhali nimekuona. Wewe mtoto mjomba wako umeenda kumwambia nini wewe?
Kidole na macho.
Mjomba wako umeenda kumwambia nini wewe? Ulivyokuwa huna haya, huna busara mtoto wa kike, umetoa ngolo zako huko mpaka mjomba wako umeenda kumwambia nini?
Wewe kaende kamwambia nini?
Mjomba wako alimhusu nini?
Ni bora
Ya kule amebakia kwa mjomba wako alimhusu nini? Au kosa langu mimi kumfukuza Sheikh Rashid? Kwa hiyo wewe na Sheikh Rashid mna mahusiano kwa kosa mimi nimekuja kumtimua pande umeenda kumwambia mjomba wako, si ndio?
wewe, hebu unanitemea mate kwanza.
Wewe mtoto usiende. Yaani sijui kwa nini, sijui kwa nini familia yenu inakuwa hivi. Mbona kuwa una haya wewe?
Wewe nishakwambia kidole na macho babu, vipi?
Kuna tabakola. Hivi yani wewe ujinga nitakuja kukupiga mtoto, nitakuja kukupiga, nitakuja kukuumiza. Unijui kabisa, umesikia wewe? Unijui kabisa, usishike, nimekwambia ushike bakora yangu wewe. Sasa nakwambiaje? Kuanzia leo hii. Pia wewe, acha wewe, nakwambia ushike achia bakora.
Wewe
Wewe nitakuja kukua unijui vizuri mimi.
unanitemea mate nakwambia usinisogelee.
Wewe unijui vizuri. Sasa nakwambiaje? Kuanzia wewe, mjomba wako na shangazi yako wote motoni, mtakuja kungua vibaya siku ya kiyama. Na nakwambiaje?
Yaani utaanza wewe kuingia huko motoni afu tutakufuata wewe.
Kokote utaponiona, nipitie mbali, nitakuja kukua mimi. Nitakuja kukua na taarifa hizi kamfikishia mjomba wako. Nitakutana naye kwa mara nyingine. Sasa hivi kanipata. Hiyo nitakutana naye kwa mara nyingine. Alafu wote motoni, sio wewe, sio shangazi yako wala mjomba wako kibangu sijaifanya shehe, ana cha ushehe yoyote, mwana haramu mkubwa yule. Kuwa mimi. Ndio nakwambia nitakuja kukuua wewe.
Bwana usiguse yani, hebu niache mimi, usinitoe uzi wangu. Nenda unakwenda.
Nakamwambia mjomba wako, kamwambia mjomba wako, kuanzia mjomba wako, shangazi yako na wewe mwenyewe wote motoni.
Naenda kumwambia.
Mtaungua vibaya nyie siku ya kiyama nyie.
Hiyo motoni utaanza kuingia wewe afu tutafuata sisi.
Nenda huko, kwenda huko. Mtakuja kuungua vibaya siku ya kiyama, washenzi wakubwa nyie.
Kanzu yako ilivyokuwa fupi kama unaruka maji.
Familia yenu wote wazinzi wa jahalana wakubwa, kuanzia wewe mpaka mjomba wako.
Na wewe ukiwemo. Wewe hilo kanzu baya.
Yaani wewe nisikukuta sehemu nyingine tena nitakuua mimi wewe.
Nenda huko mbaya. Masikio yake kama beberu.
Mke wangu, mimi naona sasa hivi kidogo nitulie nyumbani kwangu kukaa na familia yangu, maana hao watu wenyewe ninaowaendea siwapati, hususa Shehe Isa. Masjidi anaonekana mtu yule, lakini nikienda nyumbani kwake kutaka kuzungumza naye simuoni. Shehe Musa naye namtafuta simuoni, Shehe Ndanda simuoni. Yaani mashehe wote wamekuwa sijui wananikwepa kwepa, hata sielewi. Naona bora tu sasa hivi nikae nyumbani kwangu na nyinyi familia yangu tupate kujenga familia ili masuala yetu yazidi kudumishwa. Na nilifanikiwa leo kuongea na binti yangu, namshukuru Mungu. Maana nilikuwa sijaongea naye na wiki kama mbili. Tukaelezana kuhusu lile swala ambalo anatongozwa na vijana wa mtaani, alafu aniambie. Akaliweka sawa na akaniambia kuna kijana mwingine ameongea tena na anataka namba zake za simu. Yaani makubwa na sielewi. Mimi binti yangu Same nimefanikiwa kuongea naye na kila kitu alichonieleza, kumbe yeye ana makosa bana.
Mimi lazima leo niende kamwambie mjomba. Kila siku ananionea mimi tu.
Wewe vipi?
Mjomba, shangazi mnaona.
Ala, mbona kitu haujaja nacho tena?
Shabu mpaka nipika kamwaga futari yote chini.
Astaghfirullahi alazim. Pumba kitu ambacho nimetoa mimi hela uende kununua wewe kakimwaga.
Yaani kasema hivi katika familia yangu wote hawaogopi. Yaani wote mnaenda motoni wote.
Mimi na mke wangu kipenzi tunaenda motoni.
Ndio, akasema kama unaweza mfate umfanye chochote.
Shehe Pumba katamka hivyo.
Yaani akasema wewe Firauni.
Astaghfirullah. Tatizo gani jamani?
Mke wangu wa watoto ananitafuta ubaya, mke wangu. Haiwezekani mimi anifanyie hivi, huyu Shehe Pumba ananitafuta nini? Kwa hiyo amekufanyaje huyo Shehe Pumba?
Mjomba, nakasema yote soshe, soshe.
Mimi sio shehe.
Ndio, soshe msela.
Astaghfirullahi alazim. Shehe Pumba katamka hivyo.
Ndio, akasema hivyo.
Sasa sikia, usiwe na wasiwasi.
Huyu Shepumba na matatizo gani jamani mtaani hapa?
We mke wangu nisikilize.
Mbona kila siku yeye?
Kashanipandisha kisukari. Nenda naye ndani.
Ona ni mjomba kaniumiza.
Usiwe na wasiwasi, mimi nalifanyia kazi. Shehe Pumba mtoto mdogo tu. Nenda hapo ndani nyuma ya mlango kuna kitamtam maonda nimeweka. Nendeni ndani. Kaniletee kwanza hiyo.
We, twende ndani.
Shehe Pumba amekusa pabaya. Leta hiyo kitamtam maonda kwanza. Sasa huyu alolitafuta atalipata. Anataka nikumbushe enzi zangu. Astaghfirullahi alazim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mtoto analitafuta balaa. Nipe kitamtam maonda, mbona unachelewa wewe? Asante. Sijui nakutana.